Karibu mtazamaji wa Nipashe Sasa TV, ambapo tuna mambo mengi tumekuandalia siku ya leo. Tunazo taarifa kibao za kimichezo, lakini kubwa ni mbio za michuano ya magari duniani maarufu kama Formula 1 ambazo zimeanza ikiwa ni katika mji wake wa pili sasa baada ya mbio zile za kwanza za ufunguzi wa msimu wa 2018-19 ambazo zilifanyika Australia na timu ya Ferrari ikiongozwa na dereva mkongwe Sebastian Vettel kuibuka washindi katika mbio hizo.
The two Ferraris. Max Verstappen tried a daring move to slip inside Lewis Hamilton's Mercedes. Wheels touched, and the Red Bull came off worse, the resultant damage ending the Dutchman's race. From bad to worse for Red Bull, as Daniel Ricciardo was forced to retire due to an electrical problem. Defending world champion Hamilton made some daring moves of his own, passing three cars with this maneuver, and was soon sitting P4.
Lakini jana imefanyika mbio za Bahrain Grand Prix ambazo ni za pili sasa kwa msimu huu, ambapo pia Ferrari wameonekana kurejea vizuri na wameendeleza ubabe huo baada ya kuibuka tena washindi kupitia kwa Sebastian Vettel ambaye alimaliza wa kwanza katika msimamo akimwacha sasa mpinzani wake wa msimu uliopita dereva kutoka timu ya Mercedes-Benz Lewis Hamilton Mwingereza huyo ambaye kwa sasa anakamata nafasi ya tatu.
Disaster for Kimi Raikkonen, pitting from P3, he hit a crew member on release and pulled his car over on instruction. Both Mercedes drivers chased race leader Sebastian Vettel in the final laps. Bottas closed in on the Ferrari looking for a DRS boost, but Vettel held him off to secure his second win of the season, and Pierre Gasly finished a magnificent fourth, much to the delight of the Toro
Baada ya mbio za jana
And we'll see
Rosso team.
kumalizika, basi Lewis Hamilton kwa sasa amebaki katika nafasi ya tatu.
Mercedes power in the Force India against Renault power as well. And we'll see Renault power Alonso against Mercedes of Lewis Hamilton.
Nafasi ya kwanza sasa inashikiliwa na Sebastian Vettel kutoka timu ya Ferrari akifuatiwa na namba 2 ambaye ni Valtteri Bottas kutoka Mercedes, lakini pia nafasi ya tatu inashikiliwa na Lewis Hamilton kutoka timu ya Mercedes.
Magnussen ahead of Hartley. Hamilton down the inside on Nico Hulkenberg. Ocon might lose out to Fernando Alonso. Hamilton makes up places ahead of Hulkenberg, ahead of Alonso. And then comes the Force India of Esteban Ocon.
Unaweza kuona top 3 ya madereva msimu huu ikiwa mbio mbili zimekwisha fanyika, inaongozwa na Vettel, lakini ina watu wawili ndani ya top 3 kutoka timu ya Mercedes Benz.
This is fantastic. The McLaren behind Hamilton. You can just about see the track through the sparks. Down the inside he goes.
Unaweza kuona ni ushindani wa namna gani, pamoja na kwamba Sebastian Vettel anaongoza kwa alama 17 tofauti na Lewis Hamilton. Lewis Hamilton ana 18, lakini Sebastian Vettel tayari ana alama 25.
And we'll see Mercedes power in the Force India against Renault power as well. And we'll see Renault power Alonso against Mercedes of Lewis Hamilton.
Kwa upande wa Valtteri Bottas yeye ana alama 18.
Magnussen ahead of Hartley. Hamilton down the inside on Nico Hulkenberg.
Anafukuzia kwa karibu Sebastian Vettel, na jana ilikuwa ni kiduchu tu aweze kumpata, lakini Sebastian Vettel anasema injini ya Ferrari imeimarika sana kwa msimu huu, ilimwezesha yeye kuweza kumzuia njiani
Ocon might lose out to Fernando Alonso. Hamilton makes up places ahead of Hulkenberg, ahead of Alonso. And then comes the Force India of Esteban Ocon. This is fantastic. The McLaren behind Hamilton.
Valtteri Bottas na yeye kuweza kutoa nafasi hiyo ya kwanza jana.
You can just about see the track through the sparks. Down the inside he goes.
Mbio zinazofuata sasa, kaa nasi Nipashe Sasa TV uweze kuzifahamu, ambazo ni China Grand Prix ni Aprili 13 mpaka 15.